That someone takes to social media. Anatengeza hapo kaburi.
Mbona wewe songa liba
Watu wangu, nimekuja na ingine kali hapa. Before tufike mbali, piga subscribe hapo chini, piga comment, piga share, then tuende.
songa Oh yeah.
Alafu anaombea viongozi mabaya.
Kasongo yeye.
Chai, continue.
Mombali nanga Kasongo mbona.
Pull up, pull up.
Are you normal? Are you normal?
Ninyi kuweni kwa mtandao, sisi tuko kwa ground. We will come for you, my friend.
Nyingi umezidi ukasongo, viongozi hawapingi hata kama ni uongo. Wamekuwa mashangingi kujifanya wanachongo. Holiday imefika, Wakenya wako mawaya.
Hiyo mambo ya government msiingie sana nyinyi.
Sasa we Bishop, najua umesema na ni hiyo ndio mimi napenda hiyo, napenda sana.
Government kama saa hizi wameanza kuchora ya 2027.
Saa hizi mnaambiwa mambo ya GMO. GMO Mexico wamekataa mambo ya GMO. Maanake walifanya exercise. Wanaume karibu 500 kule Mexico walimea matiti.
No, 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 no.
Kwa kula hiyo GMO. Na wanawake wakamea ndevu.
What?
Mambo ya GMO naye tumekataa.
Usiogope. Usiogope.
Ikiwa mtakula hiyo GMO, wanawake watamea ndevu na wanawake watamea matiti.
Ndio inanikula akili.
Wamechora tayari. We mwenye watu wengi utapewa kiti fulani.
Kanisa sio pahali ya kuja kuongea siasa. Si ni kweli? So hiyo mimi napenda sana.
Kwa hivyo wale mtakuwa wahubiri, usijigize kwa wanasiasa. Sababu wanasiasa ni spoiler. Ni maagent wanaotumika. Uliona walikuwa wamekaa wakasema ati wahubiri tutatahiriwa tena, ati sijui katiba ya Mungatana, takataka, stupid person.
Lakini natupa tupa macho naona wanasiasa wamejaa.
Gai.
Mtaenda Christmas. Mkirudi Januari mtakuta hii barabara imekamilika.
Wewe Ruto, wewe ni kuma wewe.
What's wrong with you?
Hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Na nimeweka pesa tayari karibu shilingi bilioni 30.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Sasa mtakuwa na international stadium hapa. Mechi ile inachezewa any part ile ya Arsenal ama Manchester United wanaweza kuja kucheza.
Kasongo yeye. Mombali nanga.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Tumeteremsha bei ya stima pale kwa charging station ya pikipiki zenu mpaka $5 US, which is about 8 shillings.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Nyinyi ambao mnalipa shilingi 500 kadi ya NHIF, tutapunguza.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Si mtaenda Christmas, mkirudi Januari mtakuta hii imekamilika.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Tumesema sasa tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas.
No.
Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
You sure say you no confused?
Na hakuna hata tax itaongezwa. Mtaona katika budget yetu ya mwezi wa 6 tutakuwa tunapunguza.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Sasa mnafikiri bottom up itaendelea namna gani? Si wale wako na uwezo wachangie, wale wako chini wainuke.
Akasema bottom up. Kwa hivyo bottom up inamaanisha alikuwa anatuinua miguu juu, pesa zimwagike achukue.
Ruto rise and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Jamani, simuache tusome speech ya rais. Simuache tusome speech ya rais.
You are a disappointment.
Eh? Mwache tu tusome speech ya rais. Sawa sawa, asante. Haya, thank you.
Really so stupid.
Mambo ya ajabu niliwasikia nyinyi. Kasongo, Zakayo, tusamee. Sasa unangoja mimi shwari niwasamee?
Tumesema tutauza nchi hii yetu ya Kenya bilioni 15. Hii mashamba yetu hii tumepitisha sheria. Tunakata, tunakatia huyu, tunakatia huyu. Tunataka kuanzia mwaka ujao kila mtu hata kila mtu.
wahame Kenya wote,
Nani aliua Wapokot? Nani alisema shoot to kill? Nani aliua Wapokot? Nani ameiba pesa ya Kenya? Nani aliua Jacob Juma? Nani ameua Wakenya wengi? Nani mwizi number 1? Alafu
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe.
Imegundua pahali walipo sasa. Ile demon imeshagundua pahali walipo makusha.
County.
Thank you, Mr. President.
Ama ni yule mwingine tunasikia alipigwa na bibi juu.
Wacha kuniongelesha hivyo juu utakula kofi na kama tunaendelea. Unajua nini mmeniita?
Hapa akija kuja yoyote kwenye mfumo.
Wale wanapinga airport hata hawaja Ati ng'ombe itakosa kunyamba. Ati ng'ombe itakosa kunyamba. Kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala ungo yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe Mombali nanga Atali ya mama yake kama naye.
Bannange.
Katonda wa maanyi, Katonda wa kisa.
Akawumbi k'embooko.
Friday. Haya sasa, watu wapo kazini. Kazi iendelee. Isisemi, najua wenyewe.
Mimi nauliza hawa watu na wanasema mambo ya ajabu, ridiculous things. Ati oh, hii chanjo, ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mi nauliza jameni, kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated? What kind of nonsense are we engaged in? Honestly, I mean, please, please, give us a break. So,
kwa majina naitwa Onyi Usiku wa Manane.
Onyi nani?
Usiku wa Manane.
Onyi jamani, unatingisha kichwa sana mbona?
Usiku wa Manane. Usiku wa Manane.
Onyi usiku wa manane.
Usiku wa manane.
Usiku wa manane.
Usiku wa manane. Haina shida, ni usiku wa manane. Usiku wa manane.
Wakikuja mwezi wapate.
Usiku wa manane.
Wakikuja mnawapeleka peleka
hata wanajua wanatoka mbio usiku wa manane.
Usiku wa manane.
Lazima president Ajue kuchaguliwa ama kupewa nafasi ya president ni watu wanakupatiaga nguvu za kuwa president.
Mbona wanatupigia tiga wewe? Wanataka kutumaliza. Wewe killers.
Mademu wa Kenya wamekomaa.
Dier guok, iwinja maber?
Awinji.
Sianda guok, iwinja?
Awinji.
Haya sasa, watu wapo kazini. Kazi iendelee.